Je, ulisikiliza JamboKenya?
Swali ambalo tunajiuliza na daktari ataweza kutueleza. Je, wakati umetimu tangazo ugonjwa wa kansa kama janga la kitaifa? Watu wamekuwa wakiuliza kwa nini all of a sudden kila kifo ni kansa, ni kansa, ni kansa? Kweli ni kansa ama kuna magonjwa mengine kutokana na hii kansa yanatuua, lakini tu kifo ni kansa, ni kansa, ni kansa?
Na kweli vile Vincent ameguzia, utapata kwamba katika Kenya kila mwaka tunapata visa vya kansa ambavyo vinashika watu karibu 47,000. Na katika hii 47,000 kila mwaka tunapoteza zaidi ya 33,000, 33,000 cases or deaths each year. Hiyo ni zaidi ya asilimia 70 ya wagonjwa wote ambao tunapata wakiwa na kansa kila mwaka. Na umeuliza, je, ni wakati wa kutangaza janga la kansa kama a national disaster? Lakini mimi nataka kuwaeleza Wakenya wasikuwe na wasiwasi, wasikuwe na wasiwasi.
Mwe? Daktari,
Hivi visa vya kansa vimekuwepo, ni ile tu kwamba watu wengi hawakuwa wanajua.
ha?
Unapata hizi visa zinaongezeka katika dunia mzima globally. There has been a rising incidence of cancer globally, sio Kenya peke yake. Mimi nasema kwamba kama Kenya tuko katika mstari ya mbele, hata in East Africa sisi ndio tunaongoza katika vifaa, katika madaktari na katika mikakati ambazo za kuweza kupambana na hili janga.
Wagonjwa wengi wanaaga, kwa mfano wakati wanaenda Kenyatta, kwa mfano ile kemo, yani line ipo ndefu, vifaa tunavyo, madaktari wa kutosha tunao. Ni lazima mgonjwa atoke Kakamega, Malindi, Kerugoya kuja Kenyatta.
Changamoto kubwa katika matibabu ya ugonjwa wa kansa sio madaktari na sio vifaa vya kutibu. Tunapata kwamba wagonjwa wengi ambao tunapata katika Kenya ambao wanakuwa patikana na hii ugonjwa wa kansa wanakuja kama wamechelewa. Unapojua kansa iko na stages, iko na stage 1, stage 2, stage 3, stage 4. Lakini wagonjwa wengi ambao tunawapata wanakuja kama wako stage 3, stage 4 ambapo matibabu na kuponya huu ugonjwa haiwezekani.
Nimekuwepo kitaa nyumbani, yani na watu tofauti tofauti, na watu wanasema ukipatikana uko na kansa upasuliwe tu ndo sasa unafariki.
Ni lazima huyu daktari ajue akiingia ndani kama anaweza ondoa uvimbe wote. Lakini kabla ya hayo inafaa ufanye vipimo zile tunaziita metastatic workups, zile za kuangalia kama ugonjwa imesambaa imeenda pahali pengine. Sasa hapo surgery haitakusaidia. Utapata kwamba mtu amefanyiwa upasuaji, lakini baada ya miezi 2-3 inasemekana kwamba ugonjwa ulikuwa umesambaa. Sasa.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya JamboKenya.